VOT Media bado tuko kwenye Pamba Media Day na tuko na Nakibinge Ben Nakibinge, tuko naye hapa, moja kati ya mawinga fulani hatari mno. Kama mwangalia kwenye mechi nyingi za Pamba unaona rasta tu, na alifunga bonge moja ya goli. Unamkumbuka Cliff? Bonge moja ya goli bana, lile goli, tuanzie kwenye lile goli, ulifikiria nini kabla ya kufunga lile goli Nakibinge?
Sasa ukiwa pale uwanjani lazima kila kitu unapambana kwa ajili ya timu.
Okay.
Sasa ukiwa uwanjani ni bora ufanye kitu ambao unaona kinaweza kusaidia timu na siku zozote, yani huwezi kufunga goli bila mpira, bila kupiga shuti au kujaribu kwenye goli. Sasa nilijaribu na goli liliingia.
Bana Nakibinge, umecheza vizuri sana Tabora United, umekuja kwenye kikosi cha Pamba Jiji. Unaonaje kikosi ambacho uko nacho na matumaini yako ni yapi kwenye kikosi hichi?
Kikosi chetu ni kizuri, sema tu hatujaanza vizuri kwa kweli, kwa sababu yani naweza kusema tulikuwa hatuna bahati, yani kwa kifupi, ila ukiona kimpira tulikuwa tunafanya mambo ya mpira, ila sema tu tulikuwa na bado hatujapata bahati.
Okay.
Ila nafikiri hii win ya Fountain Gate imeleta morale nzuri kwa wachezaji na kuongeza confidence, levels of confidence.
Fountain.
Kwa na matumaini makubwa sana tutafanya vizuri kuanzia mechi ambayo inafuata.
Hivi pale Uganda umecheza vilabu vingapi pale?
Uganda nimecheza kilabu moja tu kwa sababu nilikuwa nasoma, kwa hiyo nimechelewa kutoka shule kwa sababu nimeenda mpaka university.
Okay.
Sasa nilikuwa university ndio ina, yani kama vile bursary.
Inakupa ubizi.
Sasa ulikuwa huwezi kuwa unacheza kwenye university league na alafu unacheza kwenye ligi ya Uganda. Sasa baada ya hapo kumaliza university ndo nimepata deal kuja huku Tabora United.
Okay. Hivi kulikuja kwa ajili ya mpira tu au una kazi nyingine ulikuwa unafanya?
Nilikuja kwa ajili ya mpira tu.
Hivi ligi ya Uganda pale na ligi ya Tanzania utofauti wake ni mkubwa kiasi gani?
Kiasi, kwa kweli mpira wa Tanzania usiangalie hata Uganda tu, hadi Afrika yote. Sasa hivi ligi ya Tanzania imekuwa sana. Ukiangalia levels of investment kilabu zinaweka hadi serikali.
Okay.
Yani ukiona wachezaji ambao wanacheza kilabu tofauti, maforena wengi sana. Kwa ukiona, kwa sababu ligi zote, ligi bora zote duniani zinakuwa na maforena wengi, ndo unaona hadi Tanzania na wa maforena wengi, yani wameweka sana, ligi yao imeendelea juu sana. Yani wakiendelea hivi utashangaa itakuwa kama kwenye ligi mbili bora au moja, inawezekana kwa sababu hata ukiona kwenye mashindano ya Africa Champions League, ukiona timu za Tanzania zikienda zinacheza zinafanya vizuri kweli kweli.
Inaweza kuwa ligi ya kwanza hii. Okay. Sasa wachezaji wengi kutoka Uganda wana historia nzuri sana na ligi yetu. Kuna mtu mmoja anaitwa Emmanuel Okwi. Yaani ukienda pale Msimbazi ukitaja hilo jina, kila mmoja anatabasamu.
Kweli kweli.
Walipita kina Joseph Oinogera, wamepita wachezaji wengi, umekuja wewe na wengine. Sasa hivi kuna Khalid Aucho. Hivi Khalid umetoka naye Uganda. Ushapata nafasi ya kupiga naye story kweli hapa nyumbani?
Nyumbani kule Uganda au?
Hapa nyumbani hapa kwetu sisi sasa.
Hapa Tanzania? Hapana, kuna siku moja tulizungumza tu baada ya mechi. Kuna mechi fulani tulicheza nao wakati niko Tabora.
Okay.
Nilizungumza naye, ila sio kwamba tumekaa sana yani kuzungumza.
Unaonaje kiwango chake?
Ni mchezaji bora ukiangalia wa namba 6 hapa Tanzania hadi Afrika unaweza kusema. Ukiona jinsi anatuliza pale timu kuisogeza kutoka nyuma kwenda mbele. Yani unaweza kusema mchezaji bora kwenye namba 6 ile, yani kiungo bora kweli kweli.
Umetoka Tabora United. Umekuja kwenye klabu ya Pamba.
Ndio.
Wewe ni mgeni Tanzania, japo ushaanza kupazoea tangu huko Tabora.
Ndio.
Naye anakufanya uone Mwanza ni nyumbani. Nani ni mwenyeji wako zaidi kwenye wachezaji hawa Pamba?
Hapa Tanzania sema nakaa sana makambini, sitembei sana.
Okay. Hakuna kukutembeza kabisa?
Yani sitembei sana kwa kweli. Ila wachezaji wote marafiki zangu, kuna Mashaka, kuna wakina Kevi, marafiki zangu, yani nilikuwa naenda sehemu fulani wanaweza kunisaidia hiki kitu fulani naweza kukipata sehemu fulani, kitu fulani naweza kuipata sehemu fulani, yani hawana shida kweli kweli.
Okay. Hebu zungumza na mashabiki wa Pamba kuelekea kwenye mechi zinazokuja. Kuna mechi ya Simba. Hiyo mechi natamani nione kile kiwango chako chenyewe kabisa. Japo mechi ratiba imebadilishwa. Unaambia nini mashabiki kuelekea kwenye hizi mechi Simba, kuna mechi ya Ken Gold pia?
Mashabiki wetu kwanza nataka niwashukuru sana kwa sababu wengi hawajakata moyo hata kwenye kipindi tulikuwa kwenye hali ngumu sana. Ila nawapa matumaini, vitu ambao wanaona na sisi tunaona. Hali ngumu na sisi tunaipitia. Ila tunafanya kila kitu ambao tunaweza ili tubadilishe hali tunayo sasa hivi, kwa sababu hii timu ina mashabiki wengi wengi, ukiona hadi nje ya Mwanza, sio Mwanza tu. Kwa nawapa moyo na nawaambia tunapambana kweli kweli kuona timu inabaki ligi kuu na tubadilishe hali ambayo tunayo sasa hivi.
Hivi mchezaji gani anakuvutia sana kwenye soka la Bongo? Tuanzie Bongo alafu tuende nje ya Tanzania.
Okay. Hapa Bongo yani mimi nimemkubali sana Clatous Chama. Kwangu ni mchezaji mzuri sana.
Kwa nini Chama?
Yani ukiona vitu anafanya kweli kweli. Ni mtulivu sana, yani ana akili sana ya mpira. Kwangu ni mchezaji bora hapa Tanzania.
Nje ya Tanzania?
Kwa sasa hivi yani nje ya Tanzania nilikuwa nampenda sana Luis Dakunya nani. Ndio maana hadi nimechagua jezi 17 kipindi alikuwa anacheza Manchester United, ameninspire sana.
United. Hivi ni shabiki United?
Yeah.
Mnateseka sasa hivi, mshindi mnashinda kwa shida.
Nakwambia. Sio masiara.
Asante, kila la heri.
Asante.
Wale ni Beni Nakibinge, nyota kikosi cha Pamba Jiji, umemsikia akizungumza hapa kuhusiana na malengo yao kuhakikisha kwamba timu inasalia ligi kuu, lakini pia ameitaja United kama timu yake. Anamkubali Clatous Chota Chama na Luis Nani. Wale ambao wanafuatilia mpira watakuwa wanafahamu fika. Asante. Mimi ni Nahodha mstaarabu Jacob Mlai. Hiki ni kikosi cha Pamba kama ambavyo unakitizama moja kwa moja kutokea Nyamagana. Nyuma ya kamera ni Comic Cliff. Asante, uwe na wakati mwema.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndio wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani, nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.